Wasumbua moyoni, mwanadamu kaka na kunung'unika juu ya nini Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana yeye, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Kwa mganga wa kienyeji hakuna jibu lolote katika shida zangu na matatizo yangu. Neno la Mungu nasema, barikiwa mtu yule anayetumaini Mungu Baba Mwenyezi, anayetumaini Mungu Baba Mwenyezi. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Haya, cheza kama mtu anayejielewa sasa. Cheza kama mtu ameenda shule, usicheze kama mtu wa munasi, taratibu tu. Ah. Niseme nisiseme? Sema. Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Unaweza, Haya, cheza muziki. Wapi shangwe na vigelegele? Yesu ndiyo mambo yote bana. Wewe. Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele? Ah. Cheza tu polepole, kwa Yesu hakuna haraka, ni raha tu. Tunaambiwa Yesu alishinda vita. Kazi yetu ni kucontrol vitu tu. Niseme nisiseme? Baba, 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 jina lako ni kubwa sana, eh. Jina lako ni kubwa sana, eh. Ni Baba, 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 wewe. Baba, baba, jina lako ni kubwa sana, eh. Jina lako ni kubwa sana, eh.
Tucheze basi. Ah, cheza tu muziki ulio na shida. Ah. Ah. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani Baba? Oh, namna gani?
Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Namna gani?
Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani Baba? Namna gani?
Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Namna gani?
Takuchezea namna gani? Takuchezea namna gani? Takuchezea namna gani Baba? Oh, namna gani?
Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Namna gani?
Takuinua namna gani? Takuinua namna gani? Takuinua namna gani Baba? Oh, namna gani?
Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Nakushukuru namna gani? Namna gani?
Siweke spike ukicheza wewe. Ukicheza Yesu usiwakuwe amekutendea. Wapi sifa kwa Yesu? Sikiza muziki tu. Cheza. Muziki tu polepole. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hebu salimia jirani, mwambie barikiwa tu wewe. Usalimie tu. Hata kama anakudai mwambie nitakulipa. Sitoroki, niko hapa. Ah. Muziki tu wa polepole bana. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Tulia hapo.
Tu za muziki peke yake. Ah! Wewe. Sishika muziki wewe. Hebu shika muziki wewe. Hey! Wewe. Ah! Nasema dakika 2 tu muziki peke yake. Piga sana na piga Sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Nifike mbinguni nikapumzike. Nifike mbinguni nimwone Yakobo. Nifike mbinguni nimwone Elia. Nifike mbinguni nikapumzike. Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze nibebe, mikononi mwako niwe salama. Nifike mbinguni nikapumzike. Nifike mbinguni nimwone Yakobo. Nifike mbinguni nimwone Mwokozi. Yesu nibebe, Baba nibebe, nibembeleze nibebe, mikononi mwako niwe salama. Nchi yetu wenyewe tumekuwa watumwa, tunaishi kwa mashaka na watoto wa haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe ibilisi umekalia malkia yetu, kumbe shetani umekamata baraka zetu. Sasa tumejua Mungu ni baba yetu, fedha na dhahabu yote ni mali yetu. Upendo si pole lazima wachie, tumechoka. Achia, achia mali yetu kwa jina la Yesu. Achia watoto wetu kwa jina la Yesu. Achia kanisa letu kwa jina la Yesu. Achia mali yetu kwa jina la Yesu. Achia ushindi wetu kwa jina la Yesu. Achia hela zetu kwa jina la Yesu. Achia ploti zetu kwa jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi sifa na shangwe kwa Yesu? Haleluya. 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 Wapi shangwe na vigelegele?
Jina langu liwepo kitabuni, ninaomba jina langu liwepo kitabuni, ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Hey Yesu, jina langu liwepo kitabuni.
Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni.
Yesu, jina langu liwepo kitabuni. Ni maombi yangu, jina langu liwepo kitabuni, kile kitabu kitakatifu kisichosema uongo, kile kitabu kikamilifu kilichoandikwa na Mungu mwenyewe. Yesu, ninaomba jina langu liwepo kitabuni.
Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Yesu, jina langu liwepo kitabuni.
Wewe ulisema ashindaye hatapewa jina jipya, na wala jina lake halitafutwa kitabuni. Utalikiri jina lake mbele ya Mungu na malaika. Yesu nisaidie, niwezeshe, niwepo kitabuni.
Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni.
Yesu, jina langu liwepo kitabuni. Hebu sikia. Nikija usiseme ondoka sikujui. Nikija usiseme sina mwaliko. Nikija usiseme sina vazi la harusi. Yesu nisaidie, jina langu Liwepo kitabuni. Tuimbe sote tukimaliza.
Jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Yesu, jina langu liwepo kitabuni.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi Bwana, ili isiwe baada ya mikesha yote, baada ya mikutano yote, tukifika kwako useme tuondoke au tujue.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Bwana, wacha kupitia mkesha huu majina yetu yakazidi kudhibitika katika kitabu chako cha uzima kinachosema ukweli. Bwana, tusikose kuwa mahali pale. Neema yako ikatutosha, maana hakuna aliye kama Bwana.
Ndiyo Bwana.
Wakati ulio mbele zetu ni mwako mkononi, ukatulinde ukatuhifadhi, maana hakuna kama Bwana. Sadaka za makofi tunakupatia wewe, maana hakuna. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru na kuamini.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, sawa sasa. Situkae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku mnaendelea vizuri jamani. Yaani kila mtu amenona mpaka mzee David, umetoa mwili wapi bana? Niliacha kwani chini. Huyu mama anafanya kazi mzuri. Ai, huku kila mtu amenona. Ai. Vijana kunaendaje? Siri ni nini? Siri ni Yesu. Na kupikiwa. Hey, hey. Hey. Huku ai, naona mumeweza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa nisiwe na mambo mengi, introduction huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki watu wa kanisa hili sana tu. Asante. Hiyo makelele ni ya nini? Eh? Hii speaker, utaki nijisikize? Sawa. Nitese ufurahie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai. Nina furaha, siku nyingi sana sijafika huku, si ndio? Lakini hatimaye nashukuru nimekuja. Mungu abariki washirika, viongozi wa kanisa hili. Kuanzia apostle hapa, mke wake, wageni. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na mkesha kama huu inapendeza. Haleluya. Imagine watu wa kupiga sherehe. By the way, watu wa Kamukuksi wanakesha daily. Watu wa Jaba wanakesha daily tu. Lakini sisi hii kesha yetu moja, tukija si tuikeshe mpaka asubuhi kabisa, na si tukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kushikisha, hata tumekuja na dereva mwingine ameshikisha, ameandasika, akaingia na kule, akarudi tena akaturegesha Nyali. Yaani nikajua jamba ni mzuri. Ni kwa maana hey. Hapa kuna mtu analewa hapa. Kuna mtu analewa. Kuna mtu analewa?
It's not.
Eh? It's not.
Yeah.
Basi umemaliza. Kama wewe si mlevi haustahili kuja kwa ibada. Lakini stimu zetu ni Roho Mtakatifu. Ukiona imewekwa tumechizika, jua tuko stimu mbaya sasa. Zimeshika. Na ukiona kanisa ishikishi, si ya Yesu. Yesu alisema na asiye na roho wake si wake. Kwa hivyo lazima tuweke stimu. Tunakuja kesho tunapandisha kwanza. Ukiingia unasema wamechizika. Hatujachizika, tumelewa bana. Bwana asifiwe. Tunalewa, tunaongea mpaka na lugha. Mtu anasema hata wanasema nini? Hiyo waelewi. Mpaka wachawi wanachanganyikiwa wote. Haleluya. Asante. Kila mtu atajisemea jina. Si tunaitwa watu wa Likoni. Na kule kwetu kuna vijana wa mapanga. Mnajua vijana wa mapanga? Lakini wale vijana wananimotivate mimi. Niko funny. Ni kwa maana wale vijana Wananimotivate kulingana hata ile message tutasikiza leo. Wajua wale vijana wakiamua hata kuterrorize hapa mtaa wote waterrorize nyinyi wote wanaume mtaingia kwa nyumba nyinyi. Wakiamua kuja wanakuja ama namna gani? Lakini Wakristo ni waoga. Waoga, lakini inastahili tufike mahali tuweke woga kando, tumwambie shetani ni masaa ya kuheshimiana. Ni kwa maana it's not about us, it's about Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwambia shetani, huenda unatujua, unajua madhaifu yetu, unajua umaskini wetu, lakini tunaye mfalme wa wafalme. Sikia kitu kimoja, hatuna nguvu, lakini tumebeba nguvu kubwa Bwana. Tupishe tupite Bwana, hatusumbuani na takataka kama wewe.
Amina.
Yaani ukijua Yesu unakuwa na kiburi kama mimi, na kiburi tena mbaya. Hey! Ukisema najidai jikopeshe. Hey! Hii ni Kenya. Na ukileta kisirani nakwambia one time.
Amen.
Atamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wa vijana wa kule kwetu tunawaitaga vijana wa mapanga, wakiamua kuvamia mtaa wanauvamia, wazee wote wanajifungia ndani, wanafanya chenye wanataka na wanamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, sisi watu wa kiroho tukapata poa namna hiyo, tukiingia karama tunaterrorize wachawi, tunaterrorize waganga, tunaterrorize majini na tuna take over. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kusema Bwana akiona atubariki ni sawa, akiona asitubariki shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumzie mkesha wetu leo. Topic kuu ilikuwa ni ya kwamba challenging unchallenged. Bwana, yani kuchallenge, tuseme kuchallenge vitu ambao watu wanasema hapa hapagusagwi. Ushasikia watu hawaguswi. By the way, wajua hii Mombasa kuna watu hawafanyi kazi na wanaishi vizuri kukuliko. Hii Likoni, eti Likoni. Huku ni Likoni. Ni kama waliniroga. Hadi kwa anasema Likoni. Kuna watu unapata duka yake iko na chumvi na sukari na majani na ndege anachonga kilo ya miraa. Na wewe umejaza yako na una kitu. Inaitwa power. Haleluya. Hii dunia kuna power. Mwanzo siuende ukambane na ujinga, uibe duka ya mtu, uibe mbuzi uzunguke nao mwaka. Haishuki kwa bega mzee. Inaitwa power. Salimia mtu mwambie power. Kuna maufalme lazima tuyalazimishe yatupishe tuondoke. Kuna mfalme ya usipoondoka tutaendelea kulia. Kuna maufalme yakizidi kukaa mbele zetu tutazidi kusema Yesu yuaja, lakini twateseka. Tunastahili tuchoke, tuseme enough is enough, twapitia pale twataka. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, wacha tuongee hii pole pole. Ukitaka, kuna siku nilisema hapa, ukitaka kujua nguvu ya kitu, paingie kitu ya kupima nguvu zake. Mwaonaje tukianzia neno tumwambie shetani hata ukitaka kuja hapa njoo, ndiye ajue kile tumebeba. Hata anazima stima tu life. Yaani anazima stima. Wajua hivyo stima imezima, shetani anaweza zima maisha yako na ukaisha hivyo. Akakuzima tu sha. Unaona pengine zinawaka na yako imezimwa. Na anakuuliza utadu. Na ukileta kisirani nakwambia one time.
Amen.
Anamalizana na wewe. Lakini ukiwa mjanja na unatengeza ka UEFA kako na waambia mkishinda milioni moja moja. Hey, hii Kenya ina wajuaji bana hii. Hii. Ndugu, usipojua power ile iko na Yesu, utateswa na wanaume. Kuanzia leo tukatae kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaposema kuchallenge maufalme ambayo inasemekana haiwezi kuchallengiwa, hatuta ya challenge na maneno, lakini kuna procedure, kuna mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Kwa Jirani pale kuna mchawi na mganga, ukaenda ukachukua vitu vyake kizembezembe, unaweza chukua na ukachizika. Lakini ukiwa na power, ukijua jinsi ya kwenda, utakamata, utachoma na atakiri Yesu ni Bwana. Lazima uelewe kuendea authorities, lazima ujue kuendea falme zenye zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gates haziwezi kufunguka zenyewe, zitalazimishwa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maufalme lazima Yesu aongee ndio yaende chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini jambo moja ninalijua, ile nguvu tumebeba ina uwezo wa kuamurisha chochote. Ile nguvu tumebeba inakipita, inatengeneza mambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna procedure, na ndiposa unasikia hata mbinguni kuna protocol. So ukitaka kushinda, ukitaka kutawala, hata sasa hivi sai Kenya nzima inaongea mambo ya siasa, lakini hata kuweka rais mwingine 2027 lazima aingie kwa siasa, apigiwe kura, awe rais. Kubadilisha jamii yenu kama ni umaskini ito ya matajiri si kazi rahisi. Kuna kazi lazima zifanyike, kuna mambo lazima yatekelezwe ndio uweze kutake over. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka. So kumaanisha kwamba kama jamii yetu kuna ufalme unatutesa, kama jamii yako kuna ufalme unautesa, unless upate nguvu zimeshinda hizo nguvu, hautawahi jinasua. Mtakaa mkisema Yesu ni Bwana, yes, I receive, I receive. Mwaroho mtu anakufa. Unakuja unapiga kelele hapa, yes, ninarusha magari na nikamata, unaruka ruka hapa, ukifika una roho unakufa. By the way, shetani atishwi na maneno, anatishwa na power. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafundisha vizuri, anasema kwamba nyumba, kama mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake iko salama, lakini kukija mtu mwenye nguvu kumuliko, atamkamata, atamnyang'anya silaha zake na kuteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha maufalme yale ametukamata, lazima tupate nguvu na sisi tuyakamate, tuyanyang'anye silaha na tuteke nyara. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
To win needs power. Wewe ukisema naongea siasa uongee. Wajua mnaweza piga one time na ikifika 2027 kura Ruto akapita na kura milioni 10. Na hata mkikosa kupiga na zipora. Power. Ninakwambia kiubeste. Ni kwa maana lakini kukutokea mtu mwenye power ataongea na atamwambia, vijana wetu kina David tuna haki mitambo yote, akiiba huku tunaiba huku. Ni kwa maana kama ni kupora lazima na upore. Wacheni kuachia hapo. Haleluya.
Amen.
Nataka tuingie katika neno. Lakini nataka nikuulize swali. Wewe hapa nani washaifunga jibwa? Dog. Jibwa, mshaifunga jibwa kweli? Jibwa kwenu alikuwa anatoshanaje? Wajua jibwa ana viwango. Kuna jibwa kisawasawa anaweza fika hapa, na kuna twengine twa kijinga jinga. Kana kataliana hapa. Na akanonagi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kale kajibwa barabarani ukikafanyia hivi kanaekaga mkia hapa kanachomoka. Lakini kale kadude ukakipata kwao utajua ujui. Kanatoaga makali yote na nakakwambia stop na una stop. Kumaanisha nini? Hata kama unajiona una nguvu gani, nataka uanze kuitumia kulinda territory zako. Useme hapa ni kwangu na hapa ingii mtu. Kule nyumbani kwetu tunatuitaga tumwinga.
Yaani kadude hata kakulagi sima, hata kulaga chakula nyingine siwezi kuambia. Wewe wacheni kushikanisha hiyo maneno haraka haraka hivi. Lakini kakiwa kwao hauwezi ingia. Hata kama kuna jimo zingine zimelala, ako ndio kana maisha kana amsha wenzake. Wa wa wa. Yaani tutapiga duru hata kama hatuna nguvu. Shetani na maango zake, maadi zake waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe sasa tunaanza namna gani. Twende kitabu cha Wafalme, Samueli wa pili. Tutawezaje kukabiliana na maufalme ambayo yamesimama kuzuia ushindi wetu? Nasoma maandiko marefu lakini tutaenda tukirukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Apostle, sioni saa. Mimi napendaga kwenda na masaa. Niko maana sikuna saa, naweza hubiri mpaka asubuhi. Sasa mimi ndio prefect. Ukilala tumeambiwa si mliona ng'ang'a. Anapiga mtu anamwambia amka na makofi yako matakataka. Karibu na mtu akilala akiwa karibu na wewe ndiye nitachapa. Mwenye amelala hana shida. Kwani mwizi na mwenye kununua simu ya mwizi. Levi, nani mubaya? Mwizi. Na mwenye ananunua simu ya mwizi, nani mubaya? Mwenye kununua. So mtu akilala karibu na wewe, wewe ndio parasite. Wewe ndio tutachapa. Kwa hivyo akilala mwambie sichapi sababu ya mweke kitu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Samueli wa pili. Second Samuel. Mlango wa 17. Tutasoma, sorry, Samueli wa kwanza. Tutasoma tukirukaruka lakini hatutasoma moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma haraka haraka ni kwa maana ni maandiko marefu sana. Inasema hivi: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na ile bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath na Wagathi, ambaye urefu wake alikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake, sorry, na fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Turuke sasa. Turuke tuende mpaka mstari wa 23. Tuanze wa 20. 20, sorry, 17. Ndipo Yese akamwambia, nimeanza 17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uchukulie ndugu zako efa ya bishi na mikate hii 10 ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na wachungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati ile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti Wakaipanga jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akafiacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi. Akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake ni Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Turuke sababu ya masaa, twende mstari wa 32. Nasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda, Mfilisti huyu amepigana, huwezi kumwendea Mfilisti huyu pigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa ile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Filisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Turuke tumalizie mstari wa 45 nasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, majeshi ya Bwana, mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya, uzee umeingia namna gani? Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanikujia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli ulioyatukana. Baba alibariki neno lake. Sasa nataka nikuonyeshe how we can win. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa kiroho ama vita vya kiroho si kelele. Vita vya kiroho ni strategy. Haleluya. Je, tutawezaje kushinda? Tutawezaje kutake over? Haleluya. Tunaweza kuwa na Mungu ndio, tunaweza kuwa tumeokoka ndio, lakini tunagandamizwa. Haleluya. Maandiko bali tumesoma ni wakati mmoja baada ya wana Israeli kuomba mfalme, wakamwambia Samueli, twataka tupewe mfalme. Na Mungu wakati Samueli alipokuwa anakataa, pia inasema Mungu akamwambia Samueli, wasikize watu. Na hapo ndio alipatiwa Sauli. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia inasema ya kwamba baada ya muda Wafilisti walitokea kupigana na wana wa Israeli. Nataka ujue Israeli ilikuwa ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli, nyinyi ni watu wangu, nyinyi nimewateua. Atakayepigana na nyinyi nitapigana naye, atakayeteta na nyinyi nitateta naye. Haya ni maneno yameongewa na Mungu, si pasta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imefikia wakati Wafilisti wamekuja, wamepanga vita na Israeli wamepanga vita, wakasema tutapigana na hao watu na tutawashinda. Lakini kulitokea tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Katika jeshi la Wafilisti walitoa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule shujaa, Biblia inasema alitangulia mbele za majeshi ya Wafilisti na akaongea na majeshi ya Israeli. Akasema vita leo si za jeshi na jeshi. Leo vita tutapigana hivi. Tutatoa shujaa sisi Wafilisti ambao ni mimi Goliath, na nyinyi watumishi wa Sauli toeni shujaa apigane na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Goliath akasema, nikimpiga shujaa wenu mtatutumikia, akinipiga tutawatumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Kati na Goliath alikuwa pande la mtu. Unajua pande la mtu? Pande la mtu. Ushaichokoza mtu na akisimama ukamwambia yaishe bro. Ulikuwa na kelele nini? Nani amekugusa? Mpaka tokea mtu kama pole, hata sikuwa namaanisha hivyo. Ilikuwa ni roho safi tu. Niko maana angalia ile pande limetokea. Bwana asifiwe. Hapo unakuja na kelele, mtu anapiga samasoti tatu. Chwa chwa chwa. Unasema hili amwambia hata huyu mtoto anakuanga mchokozi hivyo hivyo. Wacha mpige hata kesho akija. Ni kama unajua hapo ukianzisha unakogongwa. So wana wa Israeli walipoangalia yule shujaa, Biblia inasema kuanzia mfalme na Yese alikuwa na watoto wakubwa, alikuwa na Eliabu, kuna Shama, wote watoto watatu wakubwa wa Eliabu wa Yese walikuwa wameenda vitani, lakini Daudi alikuwa mdogo wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Goliath alipotokea, Biblia inasema Waisraeli wote walikimbia. Kumaanisha, nataka nikuonyeshe vita vile zilipiganwa. Vijana, sikukuje vijana wawili. Pastor usikuje, kuna vijana. We, si una chat na nani? Oh, kwani una chat? Najua huenda ama amekuomba namba tayari haraka hivyo. Johnny is not. Wajua huyo anaitwa is not. Is umeomba namba ya mtu jamani. Hebu John hapa, vijana wawili niwaonyeshe. John hapa, John na Pesa. Huyo anaitwa is not. Is not. Simameni hapa. Na anaitwa mzee wa Kakoti. Ama namna gani? Ama nimechoma? Sasa nataka tu silipate vijana wengine wawili. Ai Saidi na nilikuwa napenda kusumbua, sasa unakusumbua watu wakiwa hapa kabisa. Ule jamaa alikuwa anakuchukuaje? Unajua sasa unaweza gombana vile una mtu na watu. Asitaki ukae huko, nataka wawili wakae huko na wawili wakuje huko. Nataka kijana mwingine huko. Huku wazee ni wepesi zaidi ya vijana. Vijana eh? Hawa wazee watu wa Max hawa. Vitu mema. Makumbu ameenda wapi? Ah, watakuchomea. La la la. Haya, tuangaliane huku. Angalia, wewe geukeni muangalie huku. Nataka niwaonyeshe zile vita vile zilipigana. Hapa kuna mtu mrefu vizuri. Mrefu. Oh, njoo, njoo, njoo. Njoo bauza wetu. Njoo. Wow. Ha? Sasa mzee wa Kakoti huyo akapiga mamako kofi utadu. Unabidi umuulize kwani mama umefanyaje? Njoo simame hapa. Sasa wewe simama hapa kando sasa. Hujatokelezea bado eh. Sasa hii ni jeshi la Israeli. Hii ni jeshi la Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanapanga vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakipiga, kwa maana Israeli walikuwa wanapiga kelele za vita, wakati kelele zinapigwa, Wafilisti wakatoa jitu. Simama mbele yao. Sasa akatangaza akasema, sasa nyinyi niongezee kijana watatu hapo, njoo Makumu. Simama hapo. Hapo. Sasa huyo akasema, nataka munipe shujaa apigane na mimi, tukiwashinda tumtatutumikia. Sasa mwenye wako naye ni Makumbu, akaletwa. Hebu angalieni hiyo vita, muonaje sasa? Mtaweza? Tayari kwa maana pasta pale na Devi wote is not. Hiyo vita hiyo naweza mama is not. Eh? Hii vita tayari is not, si ndio? Sasa tujifanye kama tunataka kuwataka. Sasa tuinue tusimame mapanga. Huyu hata ndiye atainua panga peke yake. Nini tunatumia kama panga hapa? Haya, mwekaji mapanga kanisani. Kwetu tunakuwaka na mbili. Niko na yangu. Mwanzo yangu ni sword size hii. Ukisema sitaokoka kwani ndio unaokoa watu? Kuna kisu za kubwa. Good. Sasa nataka uinue hii. Makumbo, wewe ndio unaongoza hii jeshi. Niambie kama utasonga ama utapigana vita vipi? Hizi vita wajua Israeli walipigana vipi? Walipigana ile sasa Sasa itabidi jioni tugeuke tuangalie huku kando sasa. Lakini tuangalie sasa, jaribu kutupiga sasa. Hapana kutupiga sasa. Tunapigana vita, lakini tayari hizi vita tunajua tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Rudini tena. Sasa tukuja hapa. Sisi tunajitahidi kwa maana kuna wamama wanatuangalia na mwanaume akimbiaje vita. Mwanaume hata akimbia vita. Hata ukikimbia usiwaambie kama unakimbia, unakimbia na kimahesabu. Kimahesabu. Vita huwezi kimbia hivi kama mjinga mjinga, hapana. Vita kimbia kimahesabu. Lakini mbona unajua hii nimewezwa. Sasa hao watu tunasema mbele yao. Wawe nyuma. Sasa sisi tunajua hizi vita, ili kitu ilikuwa likitokea, Israeli wanakimbia. They are trying to fight, lakini ile vita inawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujaribu kuanza vita tena. Sisi tunageuka tayari, tunajifanya tunapigana chini. Usiku inaingia, usiku ukiingia hakuna vita kuendelea, wanarudi. Yaani ile vita ilikuwa imepiganwa kwa masiku, Israeli kusema ukweli walikuwa hawapigani, ni kutoroka. According to Bible, ile kitu ilikuwa ikitokea tunakimbia, lakini tukija kwa mama tunawaambia wale jamaa kesho tunawamaliza. Lakini tukija kwa kambi tunajua jamani hapa tutamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio vita ilikuwa. Na hivi leo kanisa la leo, shetani tumefika mahali tumwangalia kama Goliath, tunajifanya tunapigana, but in real sense twakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tubadilishe formula. Hii formula ilibadilika namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ametushambulia na maneno yake. Yale maneno ndio yametushinda. Sasa nataka Makumu sasa ukue. David si yuko? David mmemweka huku.
Hata yeye ni David.
Na mkatuletea Goliath. It's not. Sasa ilifika, let me sasa mimi ndio nitakuwa down. Si sawa? Zile vita viliendelea, na siku moja Daudi akaitwa na babake, akaambiwa kasikize ndugu zako wanafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akaamka asubuhi, akaweka vyombo hapa na akakaribia vita. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anafika kwa vita Daudi, ndio Goliath anaongea zile vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiongea akaona Sauli amejikojolea. Unajua Biblia haiwezi andika kila kitu. Biblia haiwezi sema Sauli asijikojolea. Yule jamaa alikojoa yule sababu ya woga. Daudi akasikiza zile maneno. Bwana Yesu asifiwe. But Daudi aliposikiza yale maneno, na let me tell you something, unaweza kuwa na Mungu lakini usipojua vile Mungu anawezesha mtu kupigana, ukaishi kwa wokovu ukilia, ukaishi kwa wokovu ukionewa, ukaishi kwa wokovu bila sauti yoyote. Lakini ukielewa ile power tuko nayo, utaambia shetani na atatii. Shetani apigwi na fujo, apigwi na kujifanya, anapigwa kwa kile tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliingia kwa kambi akasikia akiongea, ni kwa maana huyu ni Sauli, huyu ni Eliabu mkubwa wa Daudi, na huyu ni Shama, wote ni wakubwa zake, yeye ndiye mdogo. Akasikiza Goliath yale maneno anaongea, vile hawa jamaa wanatoroka ovyo ovyo. Akaja kwa mfalme akamwambia mfalme, mtu yoyote asitishike na huyu jamaa huyu. Huyu msimuogope. Sauli akamuuliza, awasemaje kijana? Hapa tuko na mzee Mudigo. Mudigo. Mudigo mmoja. Mama wa Kidigo. Is not. Ni kwa maana ndio anaweza kukueleza vile utaenda kuuliwa. Baka Abdalla utakatwa kichwa. Anakuelezea unajua tayari umeuliwa. Yaani Kuelezea tayari unajua wewe hata anakuuliza tukuzika wapi sasa. Daudi alipokuja alisikiza yale maneno. Nataka nikuonyeshe zile vita vile Daudi alishinda. Daudi kabla hajaanza zile vita alikuwa amevishinda. Before Daudi aanze kupigana, Wafilisti wote walikuwa wamewashinda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mapanga zao, majeshi yao yalikuwa yameshindwa na Daudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukiondoka hapa, wachawi wa kwetu, waganga wa kwetu, kila mtu aliye kinyume chetu, tukimaliza kesha tutakuwa tumewashinda kabla hatujatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawashinda ni kwa maana tuna nguvu sana. Hatutawashinda ni kwa maana tuko na vitu vingi. Hapana, tutawashinda ni kwa maana tayari wamekwisha shindwa na mdosi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusitumie ushindi wetu. Nataka watu tuwapige na ushindi ule Yesu alishindwa. Na that's the strategy. Usitake kushinda vita na ushindi wako. Na apostle ametuambia shinda vita na ushindi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaja akamwambia mfalme, tulia. Huyu jamaa anamnyorosha sasa hivi. Ai, akamwambia huyu wezani naye bana. Huyu ukijaribu is not hauko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamwambia tulia.
Amen.
Biblia inasema Sauli akamchukulia Daudi mavazi yake akamvisha. Alimvisha ni kwa maana Sauli alikuwa anavaa nguo za chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamvalisha zile nguo za chuma na upanga wa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Na upanga, yani upanga wa kisawasawa wa kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema Daudi alijaribu kwenda na zile vitu vitani vikashindikana.
Yes.
Ni kwa maana si vitu vyake. Wajua kanisa kwa nini leo imeshindwa? Sababu ya kutegemea watu. Anajua akitembea na maji ya pasta wake, kitambaa ya pasta wake, akitembea na kalenda yake ameweza. Lakini bila kujua kile Bwana ameweka ndani mwako ndio kinaweza shinda shetani.
Amen.
Bwana ameweka authority ndani yako. Yesu ameweka nguvu ndani yako. Ukijua kuitumia, Goliathi si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasimama akaface Goliath. Goliath alipomwangalia akamwambia, unanikujia na fimbo, kwani mimi ni jibwa? Angalia vile Daudi anamwambia, sikiza baba wewe. Si unaona macho nne? Mimi naitangwa Daudi. Mimi unanikujia na fumo na mkuki, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Hallelujah. Amen.
Sikiza vile Daudi anaongea. Sikiza hii maneno, maneno strategic. Na huyu jamaa wetu wa Kenya anaitwa Afro, alitokaga wapi? Maneno calculated move.
Amina.
Mtoto anasema ina. Maneno ya kishua, maneno ambayo yana hekima, maneno yasiyo na kiburi, lakini yenye Mungu ndani mwake. Akamwambia, mimi ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli, na Bwana atakuua mkononi mwangu, na nitakupatia nyama zako ndege wa angani wasile.
Yes.
Ni kwa maana Bwana atawashinda mbele zetu. Hivyo Daudi akienda, hata Daudi alienda peke yake. Haya jamaa alikuwa anafanya kuangalia vita. Wanajifanya wako vitani, wanasema akiuliwa si tuko masaa.
Masa.
Wako teke teke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Daudi came. Alikuja bila woga. Imagine unaenda na mtu ana silaha, but umebeba kombeo. Nani anajua kombeo hapa? Watoto digital hawajui kombeo. Wengi hawajui kombeo. We, kako tunajua kombeo ni nini? Ile ya kuzungusha jiwe hivi. Hiyo inaweza rusha jiwe kutoka hapa mpaka Karama. Like ring, ring, ka. Sasa Daudi akija anaenda kwa zile vita akijua hawa watu wana nguvu kuniliko, wana uwezo kuniliko, but Mungu amewashinda mbele zao. So I will come. I will come. Na nikija Bwana anaondoa tu, anawaondoa na tunashinda. Tuliposhinda ndio jamaa alikuja na mikonjo yao kuondoa wewe rudi kwa gari. Amen. Bwana Yesu Asifiwe. Hiyo ndio vita vile ilivyokuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha turegeshe bounce hapo in case. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii maisha ni kujiamini. Pastor, mkutano wa kwanza tukianza tulipiga mkutano, kulikuja vijana wa mapanga zaidi ya 30 na walituacha tukisifu wakaenda. Sipige Yesu makofi. Ama nimeongeza kachumvi. Nimeongeza kachumvi jamani. Si nilikuwa hivyo. Sasa wakatuacha na wakatuliza na ndio tukapiga muziki. Wakapita na mapanga yao.
Wakienda wanapiga.
Tukawa wakaingia wakaanza kucheza muziki. Vijana wa mapanga. Ni kwa maana gani? Wana mapanga, tuna power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. When we have power, God will protect us. When we have power, God will give us power.
Yes.
Wewe una habari, kanisani kwetu kulivunjwa na watu wengi na nimekesha peke yangu na wakakimbia wakaniacha wote na niko peke yangu kanisani na wamevunja mpaka wakaingia alone. Kesho mtaani mimi nilikuwa na wika. Waliniacha peke yangu. Wacheza wewe.
Amina.
Mlomo wa wanoma. Nasema kama Kindiki, fire si fire.
Soprano.
Wote wakashindwa. Why? God gave us protection. Si kumaanisha anything, but God gave us protection.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunasemaje? Wakati tunapotaka kushinda vita kama zile, lazima tuwe na roho ya shujaa. Kuna siku kanisani kwetu tulijifunza hii kitu. Ukitaka kushinda hizi vita, you must have a heart of a warrior.
Yes.
Roho ya shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho havishindwi na kila mtu. Vita vya kiroho kushindwa si kila mshirika. Na ndiposa Biblia inasema katika nyumba kubwa viko vyombo vya dhahabu, haviko vyombo vya dhahabu na fedha tu.
Yes.
Viko na vya udongo na vya mbao. Vingine vina heshima, vingine havina.
Yes.
Yaani kuna watu kanisani makushabu tu. Wanakuja wajaze vitu tusionekana hakuna washirika. Wako tu.
Wako.
Wako. Hebu salimia mtu muulize, wewe ni chombo ama ni mjaza kiti? Na ni kila kanisa. Wewe hujui kila kanisa lazima ina Judas. Kuna siku nilisema kila kanisa ina msaliti.
Ndio.
Lakini hii haina. Lakini najua kila mahali kuna msaliti mmoja wa kutusukuma tuombe. Mwanzo kule kwetu Likoni walitupiga last year karibu kanisa tufunge bana. Ile ni siku zote hakuja niona walitupiga karibu watuue. Lakini watu kawaambia is not. Bwana asifiwe.
Amen.
Si nyingi ndio kanisa la kwanza. Wajua sisi Ulaya naitwa chairman. Huko najua haya kijana anafanya kazi nzuri hapa. Huyu ni chairman. Kwetu kanisani Likoni chairman ni mwanamke.
Chairwoman, chairlady.
Na tutaki kujua. Niko maana wakati huo kuliumana alisimama zaidi ya wanaume na hapa niko na mama Sena wa Yesu. Si tulipeleka watu mpaka polisi ukisema hatujaokoka mbingu ni yenu. Mbingu ni ya Yesu hata unataka kwenda.
Amina.
Si huko. Ukifikiria hatuko unanipata huko, mimi ndio nakula matunda. Ndio naanza, mimi ndio nachambua. Nakuuliza umepata chakula? Mimi nilikula kitamu huko ni kwetu.
Amina.
Na ukifika unikose huko mbinguni. Wewe ufike huko angalie huku kuna Alex, huku yuko, prefect yuko. Ukinikosa yuko jehanamu. Mimi nafika mapema.
Zaidi.
Mapema. Roho ya shujaa, a heart of warrior. A warrior ni mtu wa namna gani? Mtu aliye na roho ya shujaa ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kanisa, tukitaka kushinda, tukitaka kuchallenge authorities, lazima tuwe na roho ya shujaa. Utajuaje wewe ni shujaa ama ni muoga? Ni kwa maana ndani ya kanisa kuna watu wawili, kuna mashujaa na kuna waoga. Kuna watu wa kupigana vita na kuna watu wa kuchochea vita na kuna watu wa kutoroka vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita vinatokeaga kanisani, watu wanatoroka, wanaliacha, wanakimbia.
Kabisa.
Yaani vita vinakuwa vikuu, lakini nashukuru kwa maana kuna mashujaa. Shujaa hata akiretreat, hata kama kuna mtu vita vinaweza chacha, hata akaretreat hata karibu siku 2, siku 3, mwezi, miezi miwili, lakini anasema I am a warrior, siwezi kubali kushindwa, lazima vita viendelee. I will continue, nitapigana mpaka nishinde. Bwana Yesu asifiwe. Don't be a coward.
Yes.
Ona mimi, nikupe mfano na mimi. Mimi nina principle moja. Kilicho ni changu. Nasemaga cha mtu sichukui. Nacho kilicho ni changu siachi. Na ukitaka kujua ni kweli, jaribu kuchukua kilicho changu. Yaani takupa uo moja safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Heart of warrior. Nataka tuangalie vitu vinne vya roho ya shujaa. Tabia nne za shujaa. Utajuaje kama wewe ni shujaa? Na jambo la kwanza, shujaa haogopi vita.
Amina.
Shujaa, ukiona mtu anasema katika hii kanisa ina mashujaa, tunajua hata watu wakitushambulia tutajua shetani hata akiinuka pale kanisani tuko na warriors. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A warrior haogopagi vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani hata anaweza tengeneza vita amue kuhamisha watu kwa hii kanisa. Aseme hapa mwezi mmoja natoa washirika wote. Yaani kunaweza achiliwa dhoruba moja iwe kama mshirika hajasimama vizuri atatoka. Lakini mashujaa hata zile vita vikija vinamwambia shetani hujajipanga vizuri. Hizi vita tutapigana na mwisho wa siku tutasimama. Wow. Roho ya shujaa. Shujaa hajawahi ogopa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona watu wameacha kanisa sababu ya kusemwa tu. Ameongelewa maneno machache, yaani mtu anasema unanuka makwapa, unaacha kanisa. Mtu anasema wewe hauna akili, unaacha kanisa. Shujaa kimbiagi vita. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa anapigana till the last minute. Bwana Yesu asifiwe. Napendezwa na wachezaji wa mpira. Timu zile zimeendelea. Wacha huyu jamaa alipiga penalti yetu nje anaitangwa aje huyu jamaa? Kibwage. Sisi tunazungumzia hizi timu kubwa. Unapata namba moja inachezwa na wachezaji 10. Wale watu kila mtu anatetea namba yake, acheze zaidi ya watu wote, ndiye awe ndiye anashika hiyo namba. Bwana Yesu asifiwe. Naye shujaa kwa kanisa utetea nafasi yake. Anasema mimi kama nianza kuhubiri, nitahubiri mpaka niende juu. Watu wanikubali, wasinikubali, nitafuta Bwana mpaka aniheshimishe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kama Bwana anataka kukupeleka mbali, kitu ya kwanza hautawahi kubalika kwa urahisi.
Amina.
Ukitaka kushinda lazima uwe na roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nakuuliza, kama wewe ni mwimbaji hapa kwa hii kanisa, na kuna waimbaji kama David na yule mrembo wangu yuko wapi? Yuko wapi? Yule mrembo wa praise and worship. Amevaa ni yule yuko kule nyuma. Niambie kama ndio unajifunza utapata nafasi ya kuimba hapa. Watu wanaimba mpaka unasikia sauti. Unajua kuna mtu hata kama ana roho lakini hiyo sauti peke yake inakutoa kwa uimbaji. Ni kwa maana akishika unasikia wow. Na sasa wewe ndio unajifunza kuimba. Usipotetea utawahi pata nafasi hapa. Huwezi. Lakini shujaa anasema kina Daudi wana worship sana, but siku moja lazima niingie kwa waimbaji wanatajika kwa hii kanisa, na ninasimama kwa nafasi kwa maombi na kutafuta Bwana. Lakini wajua wajinga wanasema dai, wale si wanajionaga ndio wanaacha kuimba, waacha waimbe, mimi nitakuwa mshirika wa kawaida tu. Mbinguni utapigwa makofi wewe. Utakula makofi ya kisawasawa. Shujaa akijua na kitu ni sawa, pasta ako na pasta, kuna pasta hapa, lakini Sikia ninaweza kuhubiri, nitatafuta Bwana mpaka pasa nitafute, aniambie leo wewe ndio unafundisha. Ni kwa maana Bwana atamwambia huyu anabeba kitu, roho ya shujaa.
Yes.
Lakini sisi wetu wa Kristo tunataka vitu vya rahisi rahisi. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa mtu yuko tayari atoke hapa aende maombi Nyeri, lakini hawezi kufunga wiki moja atafute Bwana. Niongee kitu na sikukwaze. Kuna watu kanisani kwao hawajaitoa hata sadaka ya 100, lakini anakwenda kwa Ezekiel anatoa bahasha 5,000 ili apate muujiza. Nikwambie kitu cha ubeshi. Hiyo ni ufalo unafanya, utapata kitu. Utapata, utatoa, itapotea na utapata kitu.
Amina.
Hiyo ni ya kiubeshi nimekwambia. Ni kwa maana gani? Biblia inasema Mungu si dhalimu.
Yes.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
Amina.
Ukitaka kuvuna vitu vya roho, Biblia inasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hizo zingine zote utazidishiwa.
Yes.
Ukitaka kubarikiwa, wewe ni mshirika wa hapa, kuwa shujaa wa kutafuta Bwana, Bwana atakubarikia hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali roho ya ushujaa.
Yes.
Wachana na roho ya tangatanga. Unajua kuna watu wanatoka makanisa hata huwezi jua ni wa kanisa gani. Wiki mbili yuko hapa, wiki mbili yuko pale, wiki mbili yuko pale. Na ukimuuliza anakuambia mimi Bwana hivyo ndiye ananituma. Bwana yupi? Mwenye Bwana akaagi na mafala saizi hiyo. Yaani wiki anaomba hapa, hii anaomba huku. Hata ukiuliza ni gani? Unakaa kanisani, tuseme kukutana mkutano wa mapasta. Huyu ni babangu, huyu ni babangu, huyu ni babangu, huyu ni babangu wa kiroho, huyu ni babangu wa kiroho. Wewe babako ni yupi? Ni kwa maana ameomba hapa mwezi, hapa mwezi, hapa. Yaani haeleweki. Wajua nikija hapa mimi si ni mgeni, lakini naweza hesabu washirika wa hapa. Kuna watu nikija hapa sio hii ya kosa. Nikiangalia hizi sura, hawa nawajua ni hapa. Muulize mtu kwa hii kanisa wa mashujaa wakihesabiwa, utahesabiwa. Wajua kuna vitu watu watatu huwezi danganya. Huwezi danganya Mungu, huwezi danganya shetani na huwezi jidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme kwa mfano hata mtu mzima, si kuna watu wazima wanakojoaga kwa kitanda. Lakini akija hapa atasema anakojoaga kwa kitanda. Lakini moyoni mwake anajua nyinyi mwaniona mtu mzima tu. Naendelea na shughuli zangu za kila siku. Na anajua. Mkisema jamani na watu wote hapa ni watu wazima, na hii ni kwa utu uzima is not. Ni kwa maana na zingine inaweza kuwa ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, anajua ushindi wa leo anajua ushindi wa leo haimaanishi kesho hakutakuwa na vita. Hiyo ni roho ya shujaa. Shujaa anajua ni kwa maana leo ameshinda, si kumaanisha kesho atakuwa na ushindi. Shujaa anajua kesho kwaweza inuka vita ingine, so ako prepared. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeshinda, lakini kesho najua kunaweza kuwa na war. Kwa hivyo hatakuwa na masaa ya kulala, ataendelea kujitayarisha. Shujaa siku zote anafanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa siku zote anakaa akijua ni kwa maana nimeshinda, haimaanishi kesho sitaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua Biblia inasema wakati Yesu, kuna version sema wakati shetani alipokuja kumjaribu Yesu pale kwa zile siku 40, Biblia inasema aliondoka aje kwa siku nyingine. So kumaanisha shetani anangojeaga saa zile umejisahau. Na hivyo ndio shetani hupiga vita. Wakristo, wacha nikwambie, Mkristo mwenye ameokoka hauwezi mwangusha rahisi hivyo unafikiria. So shetani anatumia tactics.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anakufanyiaga timing tu. Anakufanyia timing, anakufanyia timing, na ukizubaa atakupiga kitu inaitwa technical knockout.
Yes.
Na kitambo ujijue utapata uko chini, lakini ukijipata uko chini, shujaa anajua hii ni vita, learn how to rise again.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Shujaa hata akipigwa anguke, akaagi chini. Nyinyi mnajua John Cena alikuwa anasema Never give up. Hata ukipata uko chini, ng'ang'ana tena, inuka. Umeanzisha biashara imevunjika, usikakae pale, anzisha ingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekukataa kazini, mwambie Bwana kesho atanikubali. Bwana asifiwe. Shujaa hata akishindwa akaagi chini, anainuka. Biblia inasema mwenye haki anaweza anguka mara 7 na akainuka yote. Wacha nikwambie, watu wale walitoa vitu vikubwa, watu ushindi mkubwa haupatikanagi rahisi. Kuna baraka za kupata juu juu, lakini ukitaka samaki wakubwa wanakuwaga deep sea. Na deep sea kuna mawimbi makali. Deep sea kuna dhoruba kali. Kama wewe unataka samaki kubwa, jitayarishe mawimbi. Mwambie Bwana, nitaenda na boti yangu, hata ikipigwa mawimbi nitarudi na samaki wakubwa. Lakini kama unataka samaki wadogo wadogo, huna. Wanaitwa huna. Wala hawana ngozi. Omena. Na kata shingo, lakini hizo tunajua. Kuna rafiki yangu tulimalizana naye tukakubaliana kata shingo ni chura. True. Mwenye anabisha inue mkono. Mzee akakoti tumekataa. Kata shingo ni chura, imefika ile stage inaitwa tadpole. Kwa nini hawana kichwa?
Ah, it's not.
Wanatoa kichwa vile inaua, inaanza kukaa kama chura. Inakatwa, anaambia mtakula hii.
Not.
Hiyo ni kwa utafiti wangu. Mimi naonaga kata shingo ni chura.
Not.
Kwani katika life cycle ya chura, wajua siku la school fees ya mamangu. Katika life cycle ya chura kuna mahali nafikaga chura inaitwa tadpole. Huwa huku mbele ni kachura, huku nyuma ni kasamaki. Sasa wanategaga wakati huo. Na ni kwa maana kichwa inakaa kama chura. Wanaamua kuikata. Ndio hije kama kata shingo. Ni maidia. Mwenye anabisha simuulize kwa nini hawana kichwa. Kichwa ilienda wapi?
Wale ni nature yao wale.
Ati nature yao. Wanataka kichwa bila mwili.
Nature yao. Ah, si hivyo. Wale huwa wanachemshwa. Wakichemshwa ndo wanakatika zile vichwa zao. Ah, hawawezi katwa, hawakatwi vichwa. It's not.
Huo mjadala tupatie kama dakika ngapi tumalizane nao.
Tatu.
Ndio tuendelee na mahubiri. Mwonaje? Wangapi wananiunga mkono? Hata mimi napenda pastor. Napenda sana. Kata shingo. Au hapo nipigie mobile peke yangu. Nitaacha shati eh.
Tusiite kata shingo, tuite chura. Sasa
Pastor unachoma sasa. Unachoma pastor. Inaitwa headless frog. Kata shingo tunaondoa. Lakini tusikatae kula. Hata China wajua nilisikia hakuna steak nzuri kama ya snake. Nyama China ni steak. Kata shingo. Ukienda China unakula snake, ukifikiria ni tilapia. Naambia maneno ya kibeshti hapa. So nasema kwamba shujaa, kuna tabia nyingine tatu, siku zote uheshimu superiors wake. Hiyo ni tabia ya shujaa. Shujaa uheshimu superiors. Warrior katika jeshi wale wanaitwa commandos. Shujaa anaheshimu masuperior. Kwa mfano kama hapa, tunajua hapa apostle amewekwa, akitoa maagizo mashujaa wote watatii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana a warrior anafanyanga kazi na maagizo, anafuata maagizo vile anapewa. Komando hafanyi vitu kwa akili zake. So mashujaa wanasikiza superiors wao. Ukiona kwa kanisani na pastor akisema kitu hauwezi tii, wewe si shujaa, ni mwoga wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa wanasikiza, wakiambiwa tunaenda this way, they go. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa akiambiwa tunaenda vitani, anaenda vitani.
Amina.
Wewe ushasikia kanisa zima imepanga maombi na upate mtu ndio anapika sima ya mtambo na kanisa zima iko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shujaa anafuata maagizo. Point 4, anapokuwa karibu na watu wanakuwa na matumaini. Shujaa anapokuwa na karibu na watu wanakuwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na roho ya ushujaa akiwa na watu wanakuwa na matumaini. Wakiwa hapa wanajua as long as fulani yuko, hii token haitazima. As long fulani yuko, hizi vyombo haziwezi haribika zikakaa hapa. Ni kwa maana watu wana matumaini. Kuna mashujaa wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa wanategemewa. Haleluya. Nikwambie kitu kingine. Shujaa akiwa kanisani hawezi hata kula pesa ya tithe. Shujaa hawezi kuila hata kidogo. Ni kwa maana ni warrior na anajua hizi ni vifaa vya vita. Shujaa hawezi kuuza bunduki. Mtu mshirika kula fungu la kumi kanisani ni kama mwanajeshi kuuza bunduki. Kwani mmeenda nyumbani nimeacha mmejaa kanisa yote? Si museme amen.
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 Shujaa anajua kukaa akijua anafuata orders, anajua watu wakiwa naye wanastahili kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa akiwa watu wanakuwa na hopes. Haleluya.
Amen.
Wanajua hii kanisa yetu itaenda mbele. Kanisa inasonganga mbele vipi? Wajua tunaweza ongea sana lakini tubaki the same place miaka 100. Kanisa kama hii kwenda mbele ina vitu vitatu. Tukipanga matoleo kama vile mlipanga, mnajitolea kanisa zima kulete. Hivyo ndio kanisa inakuwa. Jambo la pili, kanisa inaendelea mbele kwa washirika. Kwa hiyo kanisa wanajitolea kwa sadaka zao. Wakianza kutoa sadaka, watoi makobole na ma 20, wanatoa sadaka akijua hii sadaka natoa ni kwa ajili ya Mungu na ni kwa ajili ya ufalme wake upanuke. Kwa hivyo akitoa, atoi kama anatolea pasta, anajua anatoa ni kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akipata mshahara ama akifanya kazi, anajua 10% si yake, ni ya kupanua ufalme wa Bwana.
Amen.
Hata kama watoto wamefukuziwa school fees, hawezi kula tithe. Ni kwa maana is a warrior. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warrior hawezi ukiona wewe unakulaga fungu la kumi, wahitaji maombi uombe ukiwa umekelewa stuli. Ni kwa maana shetani njia pekee anaweza kuzima hii kanisa ni afanye watu waache kuomba, jambo la kwanza. Jambo la pili, waache kutoa sadaka, jambo la tatu, waache kutoa fungu la kumi. Kanisa ikiacha maombi, iache kutoa sadaka, iache kutoa fungu la kumi, hiyo kanisa imeisha. Toto imeisha.
Yes.
Hata shetani ama si shetani, hata mchungaji awe na ujuzi wa kuomba akiwa amepanda kwa hii miti, hiyo kanisa haiwezi songa. Ni kwa maana anachunga majudas tupu. Wakati wa kuruka turuka, ruka, twende, twende. Ikifika wakati wa sadaka, wote wanashikwa na mkojo. Inakujaga automatic. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Simuseme imani kubwa.
Amen.
Salimia mtu mwambie kuanzia leo usikule fungu la kumi, leta kanisani. Usikule hata ukiniangalia vibaya, kwani mimi ni wa kwenu? Mimi wa Likoni baba, na naenda kwetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio tunapata kanisa limeendelea. Haleluya.
Amen.
Hii kanisa ikapata watu 15 faithful, waaminifu kwa zaka zao, kwa matoleo yao, kwa fungu zao za kumi. Hii kanisa inaendelea.
Amina.
Haiwezi kaa hivi mwaka mwingine mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wakiwa mastingy, pia kanisa itakaa kistingy stingy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo usikule pesa ya tithe, leta kanisani. Ndio hii huduma ipanuke na inawiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiwe ni kanisa yenye sifa nyingi, yenye neno nyingi, lakini yenye uduni mwingi. Kanisa tunaidunisha kwa kutokuwa na kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaambia pasta, siwezi kutoa sadaka ya 100. Yaani kuna mtu tangu aokoke anatoaga 50, hajawahi ongeza.
Kuna mtu hapa akatoa 200 sadaka ataota nao mwezi. Anaona tu ile 200 akija kutoa. Alafu akisema sema pokea gari, yes, I receive, yes, yes. Wacha kutupigia makelele yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa maana vita vingine kanisani kwetu tunawaambia vita vya pesa, ushindi wa pesa haushindwi na maombi peke yake. Ushindi wa pesa unashindwa na kuwa mwaminifu na hizo fedha. Whether you like it or not. Unaweza kufunga maombi ya mwezi, kama hutoi fungu la 10, siku moja utakuwa maskini. One day utakuwa maskini wako. Lakini kama unatoa fungu la 10, hata ukiteseka miaka 5, siku moja utatoboa. Siku moja utapenya. Endelea tu kuwa mwaminifu tu. Shikilia hapo hata kama mambo hayaendi. One day mbingu zitakukumbuka. Biblia inasema kuliamuka siku moja. Kornelio hakuwa Mwisraeli, lakini zaka zake zikatoa malaika mbinguni. Wewe endelea kuwa mwaminifu. Baba atatuma malaika siku moja. Utaona Baburi Cement. Ule alikufa yule jamaa alikufa ni inaitwa cement gani alikufa?
Mombasa.
Mombasa. Sasa tuachane na Mombasa, tunataka Baburi sasa. Baburi aanze kuleta mahela yake tukule sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa faithful kwa God, siku moja atatuma msaada.
Amina.
Hata kama kwa wajua vitu vya rohoni vikianza vinakaanga kama ujinga. Lakini with time Bwana anakuja kusimama na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasimama, ni kwa maana Mungu si dhalimu. Na maanishaji, wacha ukiwa kanisani watu wanakutegemea. Pastor wacha akutegemee, mshirika mwenzako wacha akutegemee, ni kwa maana wewe you are a warrior. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa.
Nifariki.
So hata ukiomba sana na useme una imani kubwa isipo na matendo imededi.
Kweli.
Kwa mfano uko hapa hii kanisani na kuna mtu amsalimianaki, wewe ni mnafiki mkubwa. Ni kwa maana hauwezi kutegemewa. Imani ni matendo. Kwa mfano vipi? Unajua watu wale wako karibu na mimi, mimi am a warrior, ninategemewa. So nita make sure, nitahakikisha kuna mtu amefaidi ni kwa ajili yangu, na ninaanza na church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pastor wako haja nituma mimi na kueleza kanuni za kuwa warrior, jinsi ya kukonga zile falme zimesimama. Wewe wafikiria babu aling'ang'ana kutoa saa hii ma Freemason. Ukisikia ma Freemason anaendesha magari, hawaendeshaji magari bila tu ameenda kuomba kule. Unaweza sikia mtu ametoa mamake, ametoa babake, alafu wewe unakuja hapa kanisani, ninakamata madevil worshiper, ninakamata wachawi, na tukitoa sadaka utoe 35. Mtu ametoa mamake utamkamata na 35. Acha hiyo mchezo. Hiyo ni mchezo sana uko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi kamata mtu ametoa mtoto wake na 50. Lazima upandishe kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna, Bwana ataelewa. Na ukielewa hivyo, things will change, will work for the better. Nikupe ka ushuhuda na useme nasifia watu wa kanisani kwetu. Last week, but kama wiki mbili zimepita, tumekuwa na offering. Tangu tuanze kanisa, sijawahi challenge nikaanza kuanzia namba 6 na kuaga namba 1 ama 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kule yani tuko watu wachache sana, lakini watu ambao wamejitolea. Mzee tulitoa mahela mpaka mimi nikashtuka, nikaona ni kama tumepora bank. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai, ni kwa maana gani? Watu wakijitolea, Mungu anawaonekania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
David, hii maneno I think unajua. Pastor, hii maneno si unaielewa? So tuwe faithful as from today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuulize nikimalizia, kwa hii kanisa ukiangalia hivi, nini unaona umechangia kiwe hapa? Ni floor, ni hapa, ni hizi vitambaa, ni mic ama ni nini? Kuna kitu ukiona hakuna kitu umechangia, jua maroho anakufanya hivi ah. Unajua kuna watu wengine mashetani anakujaga hapa anakuambia angalia kule, angalia kule, nafanya ah. Anarudi tu anakuchezea.
Usikubali kuchezewa na demons. Bwana Yesu asifiwe. Na hii si ujumbe wa kukasirisha, ni ujumbe wa kukuonyesha Bwana anataka tubadilike, atupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo nyingine, I think ni ya mwisho, inasema anakuwa ni mtu wa kutoa tunu. Shujaa anatoa tunu. How? Anajua it is my duty to love God. Bwana Yesu asifiwe. It is my duty to love God. It is my duty kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So church, nataka tunapojitayarisha kwenda kuomba, tumwambie Bwana, kuanzia leo nataka utupe roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. A heart of a warrior. A heart of a warrior. Ili tuweze kubadilisha Likoni, ili tuweze kubadilisha Kongowea, ili tuweze kubadilisha Mombasa, ili tuweze kubadilisha taifa zima la Kenya, tunahitaji warriors. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji cowards, hatuhitaji watu wa kwenda kanisani tu. We need warriors. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa kubadilika, we need warriors. Bwana Yesu asifiwe. By the way, tuache kuwa Wakristo wale wa kukaa tu na kusema mchungaji wangu ni fire. Ukiokoka tunastahili kuwa sote ni fire. Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio. Waaminio ni nani? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So sote hapa sisi ni makuhani, sisi wote hapa ni uzao wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuambia sisi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kwetu niwaambia siku moja kuna Wakristo wengine wana akili za kihuni. Kivipi? Kuna mtu nilimwambia mmoja, akamwambia, wajua wewe Judas hakuwa anajua kama Yesu atauliwa. Wajua hiyo? Ha? Judas, wajua kwa nini Judas alijinyonga? Judas kila alikuwa nacho alikuwa kanisani, lakini na akili za kihuni. Vipi? Ni kwa maana Judas alikuwa ameona Yesu ametoroka kwa Mafarisayo mara ngapi? Tatu. Akasema jamaa, mimi nitakula hela wakija kumkamata ingie mitini. Tukutane mbele tuendelee na injili. Sasa Yesu aliposulubiwa ndiye alijua ni ukweli. Na maanisha nini? Usiwe na akili ya kihuni. Mwambie Bwana, nisaidie kuanzia leo nianze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie naanze kuwa na roho ya warrior. Hii Kenya kuibadilisha haitabadilishwa na waoga. Hii Kenya kuibadilisha inataka watu walio tayari. Hii Kenya kuibadilisha inataka watu watakataa kulala kama sisi. Hii Kenya kuibadilisha inataka watu walio waaminifu. Hii Kenya kuibadilisha inataka watu ambao wamekataa kuwa wanyonge. Wanasema Bwana, ukitusimamisha tutatenda kazi yako. Ukitusimamisha hatutarudi nyuma. Ukitusimamisha tutapeleka injili mbele. Tusimame kwa miguu yetu ili tunapokaribisha.